Kutana na timu kama Kagera Sugar, kipindi cha kwanza washashinda magoli 5. Kipindi cha pili ni inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.
Kwa hiyo uniambia Simba ingekuwa bora leo ingekuwa na magoli mengi zaidi ya haya yaliyopatikana.
Wako butubutu. Kwa mfano yule Budo Mutale alikuwa anacheza nini?
Kafunga leo katupia.
Sasa kufunga ni moja. Kufunga anafunga ni Ibrahim Bacca.
Eh?
Ila unafunga vipi? Amefunga leo huku goli, lakini kuna watu wamefurahishwa na mchezaji mwingine kuliko yeye aliyokuwa amefunga. Sasa anacheza na Kilimanjaro Wonders kwa performance ya namna ile. Akija kucheza na Young Africans itakuwaje? Maana wale ni watoto. Sababu kuna muda nilikuwa naona wanavopasha pale muda wa mapumziko, nilikuwa najiuliza hivi hawa kweli hata wamefikisha miaka 16, 17. Yaani ni wadogo sana.
Kwa Simba amecheza na watoto.
Na bado pia wamecheza chini ya kiwango. Mavambo ndio kucheza mechi hizi.
Hii sio Simba ile bwana iliyoingia iliyofuzu robo fainali. Unaona leo wachezaji wengi wamecheza.
Mavambo ndio kucheza mechi hizi na anatoa maboko. Sababu ameingia kipindi cha pili lakini tena dakika chache amepoteza karibu mipira mitatu minne. Sasa mechi kama hawa watoto kweli unapoteza mipira kwenye mechi za ushindani itakuja itakuwaje? Kwa hiyo kwangu mimi nadhani ni Futui bora kuliko Futui ya jana. Jana walikuwa wanasema tumecheza na kikundi cha ubuyu. Hichi cha leo ni kikundi cha korosho ambacho tena zile korosho ambazo zimeoza. Unajua kuna kubangua tu korosho ambazo zimetoka tayari shambani na kuna kubangua korosho ambazo ulikuwa umeziweka kwenye ghala muda mrefu. Hichi ni kikundi cha hata Futui inakuwa na wana ubora. Timu ya Futui ikija kucheza hapa haiwezi kacheza hivi. Hichi ni kikundi cha watoto wadogo ambao hawajui nini wanatafuta uwanjani.
Sawa, kwa hivyo tupe neno lako sasa moja. Nyinyi mnasema kombe hili mnalitaka, na wao namna ambavyo unaona kasi yao wameanza nayo hii, hampati mashaka kidogo nyinyi?
Yaani kwenye haya mashindano, kwenye hizi mechi kama ambazo tumecheza jana, Yanga tumecheza mechi 30 kwenye kombe la FA bila kupoteza mchezo. Sasa sijui unanielewa ninapokuambia mechi 30 bila kupoteza mchezo.
Bado sijaelewa.
Yaani kwenye hizo mechi 30 hawa wenyewe Simba wako zaidi ya mara tatu, wale Azam wako zaidi ya mara mbili. Kwa hiyo elewa ninapokuambia haya mashindano Yanga amecheza mechi 30 hajafungwa kwenye haya mashindano. Kwa hiyo hilo neno lako ambalo unataka nikwambie, mimi sikwambii, tutafanya kwa vitendo. Hawa wenyewe tukikutana nao wanajua shughuli yetu. Hii kombe nadhani tunalitaka vibaya. Wewe unaliona kwanza shape ya lile kombe linavutia kwanza. Yaani ile shape la lile kombe ukilipoteza likaenda upande mwingine itakuwa ni kitu cha ovyo sana. Tuna nia kuitetea ile taji. Unfortunately kwa mechi ilivyokuwa inaendelea nilijua labda hii mechi inaweza ikawasaidia kutafuta mfungaji bora wa haya mashindano. Hizi ndo mechi ambazo ukimpa mtu kama Pacome Zouzoua, jana hajacheza tu, lakini hizi mechi ukimpa tu acheze, au Clement Mzize, hizi ndo mechi ambazo ana target kuchukua kiatu cha FA. Msimu juzi amefanya hivyo, akapitwa goli moja na Andrew Simchimba. Msimu jana akaweza kufanya hivyo akaondoka top score. Kwa hiyo elewa haya ni mashindano ambayo Young Africans kwanza tunaanza na target ya mchezaji mmoja mmoja. Mechi tayari kipindi cha kwanza unaongoza goli 5. Unamchagua sasa mchezaji wako mmoja nani anaenda kumaliza na magoli mengi kwenye haya mashindano. Kitu ambacho kocha wao Fadlu ameshindwa kukifanya hivi. Mimi nadhani ndo kwanza wanasemaga mapema, yani hauwezi ukachambua haya mashindano kwenye hizi hatua. At least nusu ambapo wamekuwa wakikwama. Hata msimu jana Simba ameanza kwa kuwafunga wale wapinzani sijui goli 7, akaja 5, akaja 4, akaja 1, akaja akafungwa na Azam. Kwa hiyo hizi ni mbio tu za hapa mwanzoni. Tusubiri kwanza mechi ziendelee kuchezwa, angalau tufike kwenye robo finali, nusu finali, nitakwambia kama tunaweza kutetea au hatuwezi kutetea. Ila mpaka sasa hizi kombe tunalo, medali za hili kombe tunayo, na hakuna kutupokonya kwa mwenendo wa hivi. Kama unacheza na timu ambayo tunaamini ni dhaifu bin hali, kipindi cha pili unapata magoli mawili, hii bado sio alamu nzuri kuweza kulichukua kombe la Young Africans.
Shukrani.
Kaira. Muone.